Subiria kuajiriwa na serikali, wanatakiwa watambue tu kwamba serikali kwa sasa ajira ni ngumu. Serikali inapata changamoto ya kutoa ajira. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba baada ya kukaa wao kusubiria serikali itengeneze ajira, vijana wanaweza wakawa na akili ya ubunifu na kutengeneza, pengine hata kuisaidia serikali kutengeneza nini, kutengeneza ajira. Kwa mfano kama mimi hapa nimeanzisha hii, napata changamoto, inanijengea mazingira kwamba nitahitaji kumshirikisha mtu ambaye amesomea hicho kitu. Kwa hiyo naweza nikawa nimetengeneza ajira kwa mtu fulani, lakini pia kama nitakuwa nikivuna hawa samaki, naweza kutengeneza ajira kwa wamama, pengine wakaanza biashara ya kukaanga samaki sehemu. Kwa hiyo unakuta unatengeneza ajira juu ya ajira. Kwa hiyo nawashauri, mimi naamini kwamba vijana wengi wana mawazo mazuri. Kama wana mawazo mazuri, sio kukaa nao kichwani, lazima uanze kufanya, kwa sababu siku zote kitu ambacho kiko kichwani sio rahisi yani kikiwa kichwani ni rahisi kuamini kwamba kinaweza kikafanikiwa, lakini ukiingia kwenye field yenyewe ndo ambapo kuna shughuli. Kwa hiyo waingie kwenye shughuli, waanzie hapo hapo walipo, wasisubiri kwamba mpaka uwe na kiasi fulani cha pesa, mpaka uwe sijui na nini. Hapana, waanzie hapo hapo walipo, waanze kukimbizana na mwisho wa siku wataona mafanikio yanakuja.
Cha kuzungumzia ni kwamba nampa moyo kijana wangu kwamba asifuate mwenendo wa vijana wa hapa mtaani, kwa sababu wengi wanafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini pia kwenye vigenge ambavyo havina msingi asifuatilie, ajikite kwenye mambo yake ya kutafuta maisha, kwa sababu sasa hivi ajira, mtu unatakiwa ufanye mpango kama ni kujiajiri kama alivyojiajiri. Sasa hivi akiuza samaki wake hapa ni faida kuliko kukaa kwenye vigenge. Nawashauri kwamba waachane na mambo ya vikundi, kukaa kwenye vikundi, wawe wanajituma kama. Nawashauri watoe kipaumbele kwa watoto. Ajira sio kama hii tu aliyofanya huyu. Hata kama ukitafuta mahali, fanya bustani yako, ukipanda mboga, ni ajira pia inatosha.